Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ni mwamba kwelikweli kutoka milima ya Uluguru. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi ambayo unapaswa kuyasikia, lakini kubwa zaidi bwana ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Tembo bwana. Hatimaye Tembo mnyama mkubwa amechakazwa kipigo cha mama mkanye mwanao. Mazoea si mazuri, kipigo cha sitaki mazoea na wewe, mabao 4-0. Karibu tutakwenda hapa kutazama pia kiwango cha Pa Omar Jobe, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kunako sajili mpya dirisha dogo, na ameuwasha kweli kweli na ametia goli moja jana katika magoli 4 la kwake lipo pale moja, Pa Omar Jobe. Lakini siko peke yangu ndani ya studio hizi za Data Sports, niko na mwenzangu hapa Yusuf Katalambula. Uko vizuri?
Nipo poa.
Mambo yanakwenda mzee?
Barabara kabisa.
Afya njema bwana?
Naam.
Siku nyingine hii ndio
Siku nyingine na mambo mengine pia.
mnyama amemchakaza mtu bwana 4G.
Goli 4.
Ndio bwana, ni Yusuf Katalambula huyo. Tutakuwa sote hapa kukupeleka viwanjani kutazama kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini kubwa zaidi bwana, kama nilivyokuambia, tutakwenda pale mitaa ya Msimbazi, tutamtazama bwana Pa Omar Jobe na ushindi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, umelipa? Lakini kabla tujazungumza na Yusuf Katalambula, wacha nikwambie, baada ya game kutamatika, waandishi wa habari za michezo na burudani bwana waliona ni vyema wazungumze na Pa Omar Jobe baada ya kuipatia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ushindi bwana mabao 4 na la kwake moja pale kwenye hayo mabao 4 ambayo tunayazungumza hapa. Mengi yamezungumzwa na Pa Omar Jobe, nataka nikupeleke kwa sikia kile ambacho amekizungumza, lakini nukuu fupi tu bwana. Amesema yeye ni mchezaji mkubwa, watu wengi walikuwa wanabeza sana kiwango chake na anajua, kwa hiyo amekuja kuwapa furaha sasa wana Simba. Lakini pia amezungumza bwana, hakuja huku kwa ajili ya kurelax, huku hakuja kufanya mambo ya holiday, amekuja kulisakata kabumbu jana. Hata kama ameshinda, lakini kiwango chake mwenyewe anasema akijamridhisha yeye. Ametengenezwa nafasi nyingi, amepoteza. Mshambuliaji kazi yake ni moja tu, akipata nafasi anatakiwa aweke kwenye kamba, lakini yeye akufanya hivyo. Ni kwa uchache kati ya mengi ambayo yamezungumzwa na Pa Omar Jobe. Moja kwa moja nikupeleke kwake ukapata kusikia mambo yalivyokuwa.
Thank you. Yeah, we are here to prove ourselves, not we are here for holidays. Because if at all it's for holidays, I would stay in Europe because I was playing in Europe. If I come back to Africa, I'm from Africa, playing in Europe is more easier than playing back to Africa. But I have something to prove because if I'm here, I have to score goals because if you see, we are strikers, not playing beautiful game. We have to score goals for the club. So that's why I'm here. People are doubt on me because my size and other stuff. But that's not important because I do it in Europe. Last season I scored 13 goals. So if I can play in Europe, what about in Africa? But I will prove everybody wrong because the sun here is very hot. I'm here almost 4 days. So if I'm used to the weather, things will be different. No, the performance was not good because if you see, I have the first chance, I shoot it outside. I could pass the ball or I could score, but probably this is football. As a striker, if you get chances, you lose no matter. Yeah, because before coming here, Simba is a big club in Africa. Before coming here, I heard about it because I play CAF Championship. This is not my first time playing CAF. Before going to Europe, I play CAF in my country because we play CAF in Algeria. I have experience on it. But Simba is a big club. I heard about it, and even in my country, people talk about Simba. When I move here also, people congratulate me because they know that Simba is a big club. I have a big tax on my side because I have a big role to play, and I have to make the fans happy also. Yeah, we always have to work hard and listen to the coaches. It's not easy for us because we are new here, the weather is hot, but we will work hard because if we listen to the coach, it will be easier to us. We will keep on working in the training ground and on games, it will be easier.
Hakika ni maneno mazuri kweli kweli kutoka kwake Pa Omar Jobe. Ni miongoni mwa wachezaji ambao jana bwana ameipa Simba ushindi wa mabao 4-0 kutoka kwa Tembo. Tuanzie kwenye kauli yake kwanza. Pa Omar Jobe kama mchezaji, mengi ameyazungumza, umepata kusikia pia. Haya ni kwa ufupi ambayo tumeyapata sisi, lakini kwa undani amezungumza kwamba yeye bado anatamani kucheza Ulaya ama ana uwezo wa kucheza Ulaya.
Ameyazungumza.
Lakini pia umepata kusikia anasema kwamba hakuja huku kwa ajili ya mapumziko, amekuja kuwapa furaha wana Simba na atafunga.
Sahihi. Sahihi.
Watu wanambeza, anafahamu hilo, lakini yeye anajua nini ambacho amekuja kufanya. Soka la Afrika anakuambia ni gumu kuliko Ulaya. Kwa angekuwa Ulaya pia angekuwasha vizuri kweli kweli.
Ulaya.
Pa Omar Jobe mengine ameongeza mengi kweli kweli.
Sahihi.
Tuanzie kwenye kauli zake Pa Omar Jobe.
Kauli alizoziongea yeye, kwanza nimependa confidence aliyokuwa nayo, kwa sababu baadhi ya wachezaji wengi sana akifikaga maswala ambayo alikuwa akiulizwa wanaongea lakini wanakosa confidence.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye Pa Omar Jobe amekuwa na confidence kubwa sana, na mengi ambayo ameyazungumza nafikiri kama atafanyia kazi basi yanaweza kutimia.
Okay. Ndio. Okay. Ni mazungumzo yake hayo ameyazungumza. Kuna watu walikuwa na jaji mchezaji siku ya kwanza tu, mechi yenyewe umecheza na daraja la chini, lakini kwa nini anakutoka namna hii? Kuna watu wameona kama vile mapema sana, maana amezungumza vitu vikubwa, nimekuja kufunga, kiwango changu sijaridhishwa, sivyo? Kama hujaridhishwa unacheza na Tembo, unakutana na Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi, unakutana na Ihefu, unakwenda kukutana na watu ambao wamevurugwa, timu za majeshi wakiingia kazi kazi Tanzania Prisons, inakuwaje?
Za majeshi. Sahihi. Ni kawaida, kama unajua unajua tu.
Okay.
Kwa sababu hata ukienda barani Ulaya, wakati Pep Guardiola anakuja katika ligi ya England, katika klabu ya Manchester City, miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa, aliambiwa kwamba umecheza Barcelona katika kiwango kikubwa sana, lakini pia Bayern Munich katika kiwango kikubwa sana.
Ndio. Okay.
Unakuja ligi ya England, ligi ambayo ni ngumu kweli kweli, ligi ambayo haina mafahari wawili.
Ndio. Ndio.
Kuna muda inakuwa top 4, kuna muda inakuwa top 6, kuna muda inakuwa hata top 8 kutokana na ugumu wa ligi hile. Akaulizwa unaiona tofauti gani? Yeye akasema tofauti ya England na German. German dereva anakaa upande wa kulia, lakini England dereva anakaa upande wa kushoto, lakini haoni tofauti yoyote.
Upande wa kushoto. Ndio.
Lakini watu ile kauli yake akaichukua, anajiamini sana na nini. Leo kiko wapi? Ndani ya miaka 6 amelichukua kombe la EPL mara 5, na safari hii bado pia ana nafasi ya kuweza kulichukua. Kwa hiyo Pa Omar Jobe amejiangalia yeye uwezo wake, amecheza Ulaya kama alivyosema, lakini pia yeye mwenyewe anakuambia soka la Afrika ni gumu kuliko la Ulaya.
Ndio. Ni gumu kuliko Ulaya.
Kwa hiyo kaona pia na jinsi watu wanavyocheza, kaangalia kuna kitu kakiona. Kwa hiyo kauli zake alizoongea sina doubt naye, kwa kuwa yeye ndo aliyesema, tunasubiria kuona kama atatimia.
Ndio.
Lakini kumdoubt kwa sasa hivi kusema kujiamini, wapo wachezaji wengi, wapo makocha wengi ambao wanajiamini, si peke yake tu Pa Omar Jobe. Hata Zlatan Ibrahimovic amekuwa mara nyingi sana akijiamini, akiongelea kauli kwamba yeye ni mwamba kweli kweli. Kwa hiyo ni kauli tu za kawaida na tunamsubiri sasa atakifanya kile ambacho amekiongea.
Ndio. Hakika sisi wanasoka na wanafamilia ya mpira wa miguu tunasubiria kuona Pa Omar Jobe kile ambacho amekiongea bwana. Je, atakwenda kukionyesha uwanjani? Na je, atakuwa na consistency bora ya hiki ambacho amekizungumza kwa madaha kweli kweli? Anakuambia amekuja kufanya kazi, lakini kubwa zaidi bwana, atatumia nafasi zile ambazo zitatengenezwa. Mchezo dhidi ya Tembo mwenyewe amesema kiwango chake hakikuwa bora na wala hakuridhishwa nacho kwa sababu ametengenezewa nafasi lakini yeye alishindwa kuzitumia. Ni mchezaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpya, sajili mpya. Tumemaliza ya kwake, tunakuja na ya kwetu kwenye pitch. Nini hasa ambacho tunakitarajia, na je, tulichokiona jana kinatupa taswira gani kuelekea kwenye michezo kadha wa kadha ya kiushindani ikiwemo ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika? Tunaanzia hapo tena, Katalambula.
Naam.
Sasa tumezungumza kauli zake, tumezitazama kwa undani zile ambazo amekuwa amezungumza baada ya game dhidi ya Tembo, na wewe umesema kwamba ni kawaida kwa mchezaji, umetoa mifano na vitu kama hivyo.
Sahihi. Ndio.
Sasa tutazame uwezo wa mchezaji hapa. Sasa ndio kwenye Data Sports, uwezo wake na performance yake uwanjani. Sisi watu wa mpira tunajua tumejifunza nini kutoka kwake, zile tachi zake, unaona vizuri eh?
Ndio.
Aina yake ya uchezaji na aina ya Simba wanavyocheza. Je, ameingia kwenye mfumo na tutarajie nini kutoka kwake?
Of course kwa dakika chache ambazo amezicheza ni ngumu kumtolea ujumuishi wa moja kwa moja, lakini kwa vile ambavyo mimi nimemtazama ni mmoja mastriker wazuri sana, ni mmoja mastriker ambao ni goal machine.
Ndio. Okay. So doctor.
Tofauti yake yeye na Kouablan ambaye ni Freddy Michael.
Ndio.
Freddy Michael ni forward mwenye vitu vingi. Ni ule forward ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo pia kutokea pembeni. Yaani kwa lugha fupi, unavyomuona Pa Omar Jobe ni kama Baleke, na unavyomuona Kouablan ni kama Moses Phiri.
Ndio. Okay. Ah.
Kwa hiyo kwa 99% naweza nikasema Simba waliowatoa na walioingiza ni watu ambao Wanafanana katika aina ya uchezaji.
Ndio.
Katika ubora ndo tunasubiri tuwaone, kwa sababu kwa mechi kama jana ile ndogo, ile ya timu ndogo, hauwezi moja kwa moja ukasema kwamba kweli wameclick, lakini kwa aina ya uchezaji yani 100% aliyefanya hivyo kwangu mimi naweza nikampa kongole yake, amefanya kitu kikubwa sana.
Okay. Ndio.
Tusubiri tuwaone sasa, je, watakifanya zaidi ya hao walioondoka au watakuwa chini ya wale walioondoka?
Ndio.
Lakini kwa uchezaji, aina ya uchezaji perfect kabisa.
Aina ya uchezaji ndio. Bana hapa sawa sawa na Mohamed kumwita Mo, si ndio?
Abdalla kumwita Dula,
Kilichofanyika ndio. Bana mimi ndio mambo mazuri kweli kweli haya, lakini muda ndio kitu ambacho tunasubiri.
Shabani kumwita Shebi. Sadaka. Tunasubiria
Umemzungumza pia Koblan mwamba kweli kweli huyu, alipotoka rekodi zake zinatisha.
sana.
Jana amecheza dakika nyingi sana, kiwango chake kimeonekana kuwa kizuri sana, zile tachi na vitu kama hivyo. Simba wapo watu wengi wenye vitu vile. Unadhani Simba pia wanataka hiki ambacho anakifanya ama waonyeshe watu kwenye kupachika mabao?
Natamani siku moja kama Mwalimu Benchika atakifanya hichi kitu, kwenye namba 10 akamweka Clatous Chota Chama, upande wa kulia akamweka Luis Jose Miquissone, upande wa kushoto akamweka Aubin Kramo, alafu namba 9 akasimama Fred Michael Koblan.
Yes, doctor.
Nadhani naweza tukaja kuongea kitu kingine kabisa.
Okay.
Hiyo itakuwa moja ya safu ya ushambuliaji ambayo itakuwa ni hatari kweli kweli, kwa sababu aina ya uchezaji.
Ndio.
Unamwongelea Koblan ambaye kwanza yeye kama yeye ana uwezo wa kutengeneza nafasi.
Okay.
Miquissone yeye kama yeye anaweza kutengeneza nafasi.
So doctor.
Ukija kwa Chama ndo kabisa.
Mujarabu.
Ukija pembeni hapa kwa Aubin Kramo ndo hatari kweli kweli. Kwa hiyo unakuta na safu ya ushambuliaji, labda nikutolee mfano Arsenal ya msimu uliopita, ambapo ulikuwa unamkuta pembeni kuna Bukayo Saka, upande mwingine unamkuta Gabriel Martinelli, kwenye namba 10 unamkuta Odegaard, alafu namba 9 unamkuta Gabriel Jesus.
Okay. Ndio.
Msimu ulioisha wote walikuwa na double figures ya assist pamoja na magoli.
Ndio.
Yaani wote walikuwa na 10 plus kwenye magoli, 10 plus kwenye assist.
Kwenye assist.
Jinsi gani umeona kwamba hiyo ilikuwa moja ya safu ya ushambuliaji hatari kweli kweli. Hiyo unaona kama copy and paste kama atawachezesha wale pale mbele. Kwa sababu Aubin Kramo anaweza kaa kama Martinelli, Luis Jose Miquissone anaweza kaa kama Bukayo Saka, Odegaard kama Clatous Chota Chama, Gabriel Jesus atasimama kama Koblan ama Fred Michael. Kwa hiyo hiyo ni moja ya safu ya ushambuliaji itakuwa hatari kweli kweli.
Ndio.
Wakati kama huo nje kuna Pa Omar Jobe, naiona Simba ambayo itakuwa ni hatari sana kama kile ambacho nimekiona jana ndo watakiongeza, kwa sababu mechi ya jana pengine tunaweza tukasema tusihukumu sana kutokana na aina au daraja la timu ambao wamecheza nao, lakini kama ule ndo uwezo wapo vile, pressure ikapungua ya katika mechi ambazo zinaongezeka, mfano mechi ya Mashujaa ambayo inaenda kuchezwa hapo tarehe 3, wakaenda kwa moto ule.
Ndio. Ndio. Yes.
Naamini Mwalimu Benchika kile ambacho alikuwa anakiongelea kwamba safu yake ya ushambuliaji inamwangusha, haina speed, naamini atakuwa jibu amelipata.
Ndio.
Wakati huo huo nje kuna Saleh Karabaka, kuna Ladack Chasambi, kuna Edwin Balua.
Ndio. We, hatari kweli kweli.
So mchezo balaa mno.
Hakika ni sajili mpya hizo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wengi walikuwa wanasubiri kuziona na hatimaye zimeonekana bwana. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walipocheza na Tembo, Pa Omar Jobe pamoja na Koblan Mashine wameonekana uwanjani, kile ambacho amekifanya bila shida wala shaka yoyote, watu wamewaona. Majibu pia hata nyinyi ambao mnatufuatilia nyakati hizi mnazo. Je, kiwango chao kinavutia ama bado tuendelee kuwapa muda? Lakini umemsikiliza hapa ndugu yangu, rafiki yangu mtangazaji nambari 2 hapa Data Sports nyakati hizi, Katalambula bwana amepata kueleza kwa undani zaidi. Anakwambia ni jambo la muda tu, lakini walioondoka na walioingia, aina ya uchezaji ni kama copy and paste. Sasa tusubiri Mwalimu Benchika jinsi ambavyo atakavyoyatumia. Je, wataleta nini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Tunakwenda kumalizia Yusuf Katalambula, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ujumla, nini hasa ambacho amekiongeza baada ya mapumziko mafupi ya AFCON na sasa wamerejea tena? Nini hasa ambacho nakiona Mwalimu Benchika amewaongezea wachezaji wa klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Kipo kilichoongezeka, lakini pia ipo changamoto ambayo naiona.
Ndio. Okay.
Kikosi cha Simba Sports Club jana kilikuwa kinawakosa baadhi ya nyota kama Babacar Sarr, lakini wakati huo ilikuwa inamkosa Ngoma pamoja na Duchu pia alikosekana, Inonga Baka, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana.
So dakta. Ndio. Ndio. Yuko Inonga Baka pia. So dakta.
Lakini jana Mwalimu Benchika Nadhani kuna mifumo ambayo anataka aingize, mifumo ambayo itakuwa ni migeni kwetu sisi soka letu la Tanzania, mifumo ambayo sijawahi kuiona.
Ndio.
Kama uliangalia jana style ambayo alikuwa anacheza Shomari Kapombe, alikuwa anacheza inverted fullback.
Yes.
Alikuwa anaingia anacheza kama kiungo, wakati mwingine anarudi kucheza kama fullback namba 2. Hii mifumo tunaiona wanatumia sana makocha Kispain, kocha kama Pep Guardiola, kocha kama Mikel Arteta na makocha baadhi ya wengine kama Xavi wanatumia mfumo huu wa inverted fullback.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namuona Mwalimu Benchika anakuwa na machaguo mengi sana hususan katika nafasi yake ya kiungo.
Ndio.
Lakini changamoto ambayo naiona nadhani katika ukiangalia mbadala wa Kapombe ni Isla.
Okay. Ndio. Israeli.
Yes. Ukija mbadala wa Mohamed Hussein Duchu.
Mohamed Hussein, yeah. Ndio.
Lakini nahisi na namuona kabisa Duchu kama bado hajajipata ule Duchu ambaye Simba alimuona wakati wamemtoa kwa mkopo. Kwa hiyo nahisi na naona Simba anaweza akaingia sokoni tena kutafuta beki mwingine. Otherwise kama ataweza kumbadilisha mchezaji yeyote akaenda kucheza katika ile nafasi, basi inaweza kuwa kitu kubwa ambacho amekifanya.
Ndio.
Lakini jana Mwalimu Benchika nimeona kuna mfumo fulani anataka autumie kama Shomari Kapombe kukaa katika nafasi ya kiungo. Nini kitakuja kutokea ndio hapo tusubirie kama je, huo mfumo unaweza ukawa ni option nzuri ama la. Kwa hiyo Mwalimu Benchika kuna mifumo ambayo anatuletea tunaiona hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuenjoy. Wakati huo kama upande wa pili nao nazungumzia Yanga, nazungumzia Azam na timu zingine nao kama atakuja na kitu chingine, basi tunaweza tukaishuhudia ligi yetu ya NBC kuwa moja ya ligi ambayo tamu kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Kila mechi itakuwa bora sana.
Na utamu unaendelea bwana, kwa sababu mpaka sasa ukitazama ligi yetu ina wawakilishi wawili ambao wamefuzu pale robo fainali. Si jambo dogo. Ligi ya Tanzania sasa miongoni mwa zile timu 8 ambazo zimepeleka robo fainali.
Yeah.
Naelewa vizuri eh? Tuna wachezaji wawili pale, yupo Djigui Diarra na ni mwamba kweli kweli, panga pangua toka AFCON ianze kwenye kikosi cha Mali.
Yeah. Yeye ndo anadaka.
Lakini pia tukitazama timu ya Kongo, Inonga akiwa fit hivi, mwalimu anamwamini kweli kweli, ni wachezaji na hawaendi kukalia benchi, wanakwenda kupata nafasi.
Pata nafasi.
Kwa hiyo hiki ambacho pia unakizungumza kitakwenda kuongeza thamani ya ligi yetu.
Yeah, kabisa.
Ndio bwana, mimi nikushukuru sana, asante.
Yeah. Shukrani sana. Sawa.
Ndio, ni ndugu yangu huyo Yusuf Katalambula, na umepata kusikia mengi kweli kweli kutoka kwake, lakini tusubiri nini hasa ambacho tunakitarajia. Je, tutakiona kwa makocha wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kikiendelezwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu? Mimi na Yusuf Katalambula pamoja na wewe mtazamaji wa Data Sport tunaendelea kusubiri bwana, na mwisho wa siku mambo yatakuwa vizuri, lakini sisi sote tunaiombea ligi yetu iweze kufanya vyema. Lakini Pa Omar Jobe ni mwamba kweli kweli, na maneno yake aliyoongea ulipata kuyasikiliza, ni maneno ya kishujaa kweli kweli kwenye mchezaji. Ukiongea hivyo unasema bwana unajiamini. Wachezaji mara
Kuna neno moja linifurahisha. Ulikuwa ukinisema sana kutokana na mwili wangu. Nadhani Pa Omar Jobe jana ametuwakilisha. Amesema watu walikuwa na doubt na mwili wake
Mwili wangu bwana, watu wanaona kama vile kuna changamoto hivi na goigoi, lakini nitaonyesha umwili na wewe mwili wako utaonyesha bwana, wewe kama Pa Omar Jobe bwana.
kama vile yeye goigoi nini changamoto, anasema atawaonesha. Na mimi nasemaje? Nitaonyesha. Kabisa. Yeah. Kasoro last time.
Sawa, tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports, no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Brian James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli, mrefu kama mnara, akili tu kidogo ndo zinayumba yumba. Bye bye.